Waandishi, tumewaita katika kikao chetu cha leo kwa sababu kwanza tunathamini sana kazi zenu mnazofanya za kuwaelimisha wananchi kwa kalamu yenu ya uandishi wa habari. Lakini pia tumewaita kwa mantiki hiyo hiyo tukiamini kwamba mambo ambayo tunayo sisi leo ambayo tunataka wananchi wayatambue au dunia itambue tunachokifanya, wanaoweza kuyafikisha kwa hao wananchi ni nyinyi waandishi wa habari, na mmekuwa mkitusaidia sana Tanzania Labour Party. Karibuni sana. Cha muhimu zaidi ni kwamba chama cha Tanzania Labour Party tarehe 4 mwezi wa 5 2019 tumefanya kikao chetu cha kawaida katika cha halmashauri kuu ya taifa katika ukumbi wa Lego Hotel. Kikao hiki kilishirikisha wajumbe mbalimbali kutoka katika nchi ya Tanzania kama ambavyo katiba inazungumzwa, katiba ya TLP, na hasa ya muhimu ni yale yaliyojiri kwenye kikao hicho. Waheshimiwa waandishi wa habari, ndani ya kikao hicho kulikuwa na mambo mengi sana, lakini labda tuzungumze yale mepesi ambayo tunaamini kwamba hasa ndio tulikuwa tunahitaji nyinyi muyafahamu. La kwanza, mwaka 2020 tutakuwa na mkutano mkuu wa uchaguzi, mkutano ambao unafanyika kila baada ya miaka 5. Mkutano huo ndio unaoshirikisha kuchagua viongozi wa kitaifa, lakini pia huwa unaanza na chaguzi mbalimbali kuanzia kwenye tawi, shina mpaka kufika kwenye mkoa. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ya kwanza ilikuwa ni kutengeneza, ni kuwapa ratiba iliyoandaliwa na makao makuu wajumbe wa mkutano mkuu ili waweze kufikisha kwenye mikoa yao tayari kwa kuanza hizo chaguzi, kujiandaa kushiriki mkutano mkuu 2020 ambao pengine tunategemea utafanyika tarehe kwenye miezi ya mwezi wa 3 mpaka wa 4. Lakini pili, hapo mbele tuna uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unategemea kufanyika Novemba 2019. Ilikuwa ni kazi yetu sisi kama viongozi kuwashirikisha na kuwatuma wajumbe hao ili kwenda kujipanga na kuhakikisha kwamba chama cha Tanzania Labour Party kinakwenda kuweka wagombea wa kutosha ambao tunaamini kwamba watafanya kazi kubwa.